Jina naitwa Simba Zuberi, natokea kampuni ya Barox Group Limited. Sisi ni manufacturer wa detergent product. Tunazalisha bidhaa za usafi zinazoitwa brand ya Barox, na leo tunashukuru tumefika hapa kwa mwaliko wa chemba yetu ya TCCIA. Wameweza kutukutanisha sisi na other partners kutoka Oman, na tumekuja hapa kuangalia opportunities ambazo zinazopatikana kutokana na bidhaa zetu. Tunahitaji kupata other partnership na kupata packages na materials mengine kutoka nje, na kwa hiyo members wetu huwa wanatutafutia hizi chambers, wanatutafutia network kutoka kwa other partners kutoka Oman na sehemu nyingine, ili kuweza kufikia lengo la biashara yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa nchi yetu kwa kutupa fursa ya kukutana na wenzetu ambao wana uzoefu zaidi kuliko sisi na kutuonesha the way wao wanavyofanya na nini ambacho tunaweza tuka engage pamoja na tukaweza kuwa partners katika kuweza kuendeleza biashara zetu hapa nchini na kuweza kuexport bidhaa zetu kutoka hapa Tanzania na kuzipeleka nje ya nchi. Kwa hiyo asanteni sana na tunashukuru chemba yetu kwa kuendelea kutupa fursa sisi members wao kwa kuweza kuona nini tunaweza kufanya ambacho tunaweza kutoa bidhaa zetu kutoka hapa Tanzania kupeleka nje na pia kuweza kukidhi mahitaji ya hapa hapa ndani. Kwa hiyo asanteni sana, shukrani.
Habari, kwa majina naitwa Sarah Deogratias Remam, ni mwakilishi kutoka Beito International. Siku ya leo nimepata fursa ya kuja hapa kuweza kushirikiana na wafanyabiashara wenzangu kuona opportunities mbalimbali kati ya Oman na Tanzania. Lakini opportunity hii nimeipataje? Opportunity nimeipata kupitia TCCIA ambayo inakutanisha wafanyabiashara mbalimbali. Kupitia TCCIA tunaweza kupata opportunity ya kukutana na nchi mbalimbali, kupata fursa mbalimbali. Kwa siku ya leo tuliweza kupata fursa ya kukutana na wafanyabiashara mbalimbali kutoka Oman, ambapo tumeweza kuona kwamba kuna opportunities kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya agriculture. Hivyo imekuwa ni siku nzuri, tumejifunza mengi. Natumaini kwamba kila mmoja akipata fursa hii ataweza kujifunza zaidi. Ningependa kuwakaribisha wafanyabiashara wenzangu tuweze kujiunga na TCCIA kwa sababu kupitia TCCIA tunapata opportunity mbalimbali za kuweza kukutana na wafanyabiashara wengine, lakini kukuza biashara zetu beyond Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo ni fursa nzuri, itatusaidia pia kukua na pia kufungua mindset zetu kuangalia opportunities nyingine za biashara.
Kuwepo kwetu hapa kumetufanya tuwe ni sehemu ya familia ya kuweza kufungua malango au kufungua mwanya na kuongeza wigo mpana wa namna ambavyo tunaweza kutengeneza mashirikiano kati ya wazalishaji na wamiliki wa viwanda wa Tanzania pamoja na wenzetu kutoka Oman. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo wote tunaweza kuitumia kwa namna moja ama nyingine katika kuboresha na kukuza mtandao wa kiuchumi na wa kibiashara. Tunaomba kupitia kongamano hili hata wanachama wetu wa TASIM muweze kutumia fursa hizi kwa namna moja ama nyingine kupitia wenzetu wa TCCIA ambao wao ndio wenyeji wa watu hawa ambao wamekuja kututembelea na kuja kuangalia namna ambavyo tunaweza kuunganisha fursa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni namna pekee ya kuweza kuinua uchumi wa nchi yetu, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa namna moja ama nyingine, lakini hata kufanya mashirikiano kwa pande zote mbili. Tunapenda kuwapongeza sana wenzetu wa TCCIA kwa namna ambavyo wameweza kushirikiana pamoja na viongozi au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo imeshiriki kuweza kutuunganisha na kutufungulia milango zaidi. Kwa tunawakaribisha sana kama sehemu ya familia ya kukuza uchumi wa Tanzania.
Naitwa Joshua Allen, natokea kampuni inaitwa Joshua Enterprises Tanzania. Tuna deal na ujenzi pamoja kuuza vifaa vya ujenzi, kujenga pamoja na biashara nyingine mbalimbali. Leo hii nimepata fursa kuhudhuria kikao au makutano kati ya wafanyabiashara kutoka Omani na Watanzania. Biashara kwenye kikao hichi tulikaribishwa na taasisi yetu ya TCCIA ambayo inakuwa na wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo ningeweza kuwashauri pia wafanyabiashara wenzetu pia nao wajiunge na chama ili kupata mialiko kama hii, kuhudhuria vikao kama hivi.
Tumepata opportunity kukutana na watu mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania na nje ya Tanzania katika kikao hichi ambapo tumeweza kuexplore opportunities mbalimbali, tumetengeneza mikataba, tumetengeneza mahusiano mazuri, pia tumepata opportunities mbalimbali, lakini yote hii ni kutokana na kuwa mwanachama wa TCCIA. Kwa hiyo ninawashauri wafanyabiashara wote waweze kujiunga, kuna faida nyingi na pia inakufanya na wewe unakuwa up to date, kukutana na watu mbalimbali na kuongeza ubora na ufanisi katika kazi na biashara yako.
Kwa majina naitwa Halima Saad, ni CEO wa kampuni inayoitwa HS Development Company Limited. Ni kampuni ambayo inadili na inajihusisha na masuala yote ya uchimbaji na biashara za madini kutoka Tanzania. Likely tuna variety za madini ya aina 7 na yote yanatoka hapa hapa. Tunauza nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Leo hii nimefurahi kuwa sehemu ya mazungumzo haya ya kibiashara yanayofanyika kati ya Oman na Tanzania, kwa sababu nimeona fursa kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Oman kwamba sisi tunaweza tukapeleka vitu kwao, wao wanaweza kuleta vitu kwetu na tukatengeneza pia umoja. Na ningependa kuona au ningependelea hizi conference za namna hii zisiishie hapa, tuwe nazo mara kwa mara, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza na inaonyesha kwa namna gani nchi yetu iko na usalama na amani kiasi kwamba tunaweza tukakaa pamoja na watu wa resi nyingine tukazungumza tukaelewana. Naona pia kuna haja zaidi ya kukua zaidi ya hapa, isifanyike tu Dar es Salaam, kutokana na mikoa mingine, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi, watu wapo wengi, na tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi ndani na nje ya nchi.